Hivi unajua ni zaidi ya 80% ya biashara nyingi ambazo ziko katika level ya kati na ya chini zinaishi kwenye micromanagement.
Kweli kabisa.
Bosi ama founder ndo anajua process namna kuzipeleka chapuchapu wateja, na mpaka wateja wakija wanasema habari sasa hizi nimemkuta fulani, yani anamuulizia specific, mkurugenzi.
specific mtu Fulani,
Kwa hiyo unakuta mkurugenzi kamlipa binti, lakini binti kazi yake ni kukaa kupokea oda, bosi afanye kazi.
Kuna kwenye leadership, tukija kwenye hiyo micromanagement ni kama vile umemwajiri mtu kufagia, alafu wewe uliyemwajiri na yule mfagiaji wote mnafagia, Kwa sababu wakati anafagia na wewe uko nyuma yake unampumulia hapa kisogoni, pale hujafagia vizuri, hapa pale pale.
Mnafagia.
Kwa hiyo mnafagia wawili,
alafu unamlipa mshahara sana kufagia.
alafu Unamlipa.
Na hapa mtu aelewe kimoja ni kwamba kufagia, hata wewe unayekagua email alioandikwa assistant yako, umeandikaje? Ah, haianzi hivyo, stroke inakuwa hapa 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 chini. Hiyo pia na micromanagement.
Micromanagement.
Au unajitumia ripoti wewe, unaambia hapa andika muuza ngapi? 12. Hapo andika zimekuwa store zimebaki 16, 16. Hiyo tu Alafu unajitumia.
Rekebisha hapa.
Ukuaji wa biashara pale ni zero.
Zero.
Expansion and scaling zero.
Sasa changamoto inakuja sisi tukiwaambia kwamba we can help them. Wana duka huru expensive, amenipa quote kubwa. Na mimi mara nyingi nawaambiaga kwamba tutafanya training labda ya siku 3, alafu labda ufanye na retainer ya mwaka mzima, ina maana kila mwezi labda tunawatembelea au tunawafanyia session. Ukampa kiasi fulani, sema "Ah, bwana, ni hiyo ni hela nyingi sana," lakini amesahau kwamba ukishamaliza ile program, maarifa na skills ulizowapa watatumia milele kwenye biashara yake.